Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekipongeza kizazi kipya almaarufu Gen Z kwa harakati zao thabiti dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza. Kalonzo Musyoka amesema wanajitahidi kudumisha maadili ya kikatiba ambayo anasadiki kuwa yamechochea Kenya kuendeleza wito wa uwajibikaji kwa viongozi wake.
Akizungumza leo katika kanisa la Gospel Tabernacle, msimamo wa Kalonzo wa kuunga mkono Gen Z unakuja baada ya kutengana kwake na aliyekuwa mkuu wake wa kisiasa Raila Odinga kufuatia uwezekano wa Raila kukubali mazungumzo na serikali kuu. Kulingana na taarifa kwenye akaunti yake ya X, nikinukuu, "Gen Z wameirudisha nchi yetu kutoka kwa mikono na utawala wa Kenya Kwanza kwa kutumia katiba yetu." Mwisho wa nukuu. Vilevile, katika taarifa ya vyombo vya habari iliyotolewa Ijumaa, Kalonzo pamoja na washiriki wake wa muungano wa Azimio Eugene Wamalwa na Jeremiah Kioni wa Jubilee walipinga kwa nguvu kabisa wazo lolote la kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na KK, wakitaja kama usaliti kwa juhudi za Gen Z na maadili ya kitaifa. Wakithibitisha msimamo wao, nikinukuu, "Hatutajiunga kwa sababu za moja kwa moja kwamba hatua kama hizo ni usaliti wa nadharia, maadili na misingi ya vyama vyetu vya muungano na vyama vinavyounda muungano wetu." Mwisho wa nukuu. Aidha, Kalonzo ameonyesha ishara ya ushiriki wake wa kisiasa, akionyesha umakini mpya katika kutatua changamoto kupitia mjadala wa kisiasa. Uamuzi wake wa kutoa maoni kuhusu masuala haya unaendana na uungaji mkono wake kwa Gen Z katika uwanja wa kisiasa nchini Kenya. Hatua hii ya Kalonzo inatetea matamanio ya Gen Z na kukataa makubaliano ya kisiasa ambayo wanadai yanaenda kinyume na azimio lao. Doris Chalo, Runinga ya KU.